Aina ya pili ya mwanaume ni provider. Sasa huyu ndio mwanaume ambaye wanawake wengi wanampenda, wengi sana, lakini ana changamoto pia. So tumuelewe provider ni mwanaume aina gani? Provider ni yule mtu ambaye anajituma sana, ni mfanya kazi kwa bidii, ni yule mtu ambaye hisia ama vipaumbele vyake ni katika namna ya maisha yajayo, ubora wa maisha na uwajibikaji katika maisha. Kwa leo kama una mwanaume ambaye chochote unachotaka anakupa, wakati mwingine umuombe anakuuliza uko sawa, unahitaji kitu fulani, ni mwepesi sana kutoa. Sio kwamba anakupenda sana ukadhani mimi napendwa, kila anachotaka napata. No, ni tabia yake. Huyu ni mwanaume ambaye hataki wanawake 20, wote atawa treat in the same way, atatoa kwa wote. Kwa hiyo usizani unapewa peke yako, kama ana wawili atawapa wote. Yaani ni mwanaume ambaye kuprovide ni sehemu yake ya nguvu ya kiume, ni sehemu yake ya upendo, kuonesha upendo. Sio, unaelewa? Sasa changamoto ya wanaume kama hawa, kuna uwezekano mkubwa sana akakosa muda na wewe. Anakupenda sawa, lakini wakati unamhitaji wewe kuwa naye, kuspend time pamoja, kutoka outing na kadhalika, yeye atakuwa yuko busy. Unajikuta ndani ya mwezi mnaonana mara moja, ama ndani ya miezi mitatu mnaonana mara mbili. Kukupigia simu ni nadra. Yaani asubuhi mpaka jioni anaweza asikupigie simu, ama siku tatu hajakutafuta. Ni kawaida kabisa kwake. Unaweza ukakaa wiki moja hajakutafuta na wewe ukamtafuta, bwana mume wangu vipi, kimya, nilikuwa na tatizo hapa moja mbili tatu, nisaidie, akakutumia hela. Wiki nzima hajakuongelesha, lakini una tatizo la fedha, ukamuomba na bado akakusaidia. Ni mwanaume anaweza akakusaidia bila kukuomba chochote ama kutaka hata kukuona. Yaani ni rahisi kukusaidia kuliko kuchati chati. Yaani mambo, umeamkaje, umeshindaje, leo kazi imeendaje? Yaani hiyo ni kazi ngumu sana kwake kuliko kukutumia shilingi 50,000. Kwa hiyo utakachokikosa kwa mwanaume huyu, ama pengine kitu ambacho utakikosa kwa mwanaume huyu ni muda wake. Wakati wote utakao kumhitaji unaweza kukuta yeye yuko busy na atafocus na mambo mengi ya msingi tofauti na msingi wa kutengeneza muda wa kukaa na wewe. Na unaweza ukalalamika na yeye asione kama hilo ni tatizo, na wakati mwingine akakuona wewe ni kero, ni mwanamke usiyeelewa, kwa sababu anasema kila kitu unapata. Ndio wale wanaume ambao wako lazima wakuchiti, wakusaliti, wafanye upuuzi mwingine wote, na ukilalamika wanakuambia unakosa nini hapa? Kila kitu unachotaka nakupa. Shida yako ni nini? Kwa sababu yeye anaamini kukutunza na kuprovide vitu unavyovihitaji ndio upendo na ndio jambo la msingi na ndio kipaumbele chake katika mahusiano.